Leo ni siku ya utalii duniani na ulimwenguni huko kwenye mwelekeo mzuri katika sekta ya utalii ikilinganishwa miaka miwili iliyopita kufuatia janga la COVID-19, na hii inatajwa kuwa fursa nzuri kwa vijana kuchangamkia fursa zitokanazo na utalii ikiwemo kuandaa kazi za mikono kama vile uchongaji wa vinyago.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amejitahidi sana na amefanya na ameweza kutangaza utalii kupitia filamu ya Royal Tour. Ile filamu ndani yake ina vionjo vya mambo ya asili, ina vionjo vya mambo ya vivutio, ina asili ya mambo ya utamaduni wa Mtanzania. Kwa sisi kuiona ile filamu, kuiangalia, kwanza tunajifunza mengi, lakini vile vile tunahamasika kuendelea kuitangaza nchi, kuielezea dunia, lakini kuhamasisha watu kwamba sisi wenyewe tutaijenga nchi yetu.
Lengo lake kubwa kabisa ni kuwainua vijana katika sekta ya utalii, na tupo hapa kumsapoti mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta yetu ya utalii. Lakini pia ndani ya tamasha hili tunapata kujifunza, tunapata connection mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, tunapata kunetwork na kujifunza vitu vingi sana.
Siku hizi kila mtu anatafuta namna ambavyo anaweza kufika sehemu fulani kupitia mwenyeji ambayo yuko pale. Kwa hiyo wewe jitangaze tu Instagram, unaweza kujitangaza kwa Facebook, utoe tour ya Dar es Salaam, tour ya Askari Monument, tour za Zanzibar. Wewe unaweza kuzifanya, umpeleke mtu whether ni wa nje au wa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kumpitisha kwenye vitao.
Moja kati ya changamoto inayotajwa katika sekta hii ni wazawa kutembelea vituo vya utalii, ambapo hapa wahifadhi wa Shirika la Uhifadhi za Taifa Tanzania Kanda ya Kusini wanasema ipo haja jamii kutembelea kwa wingi vivutio mbalimbali vilivyopo katika maeneo yao ili kujenga hamasa kwa watalii wengi zaidi.
Kutokana na maonyesho mbalimbali tunayoshiriki kama haya, yanasaidia pia kuongeza idadi ya watalii wa ndani wanaofika ndani ya hifadhi ndani ya mwaka.
Siku ya utalii duniani, tunakaribisha sio Watanzania tu, hata wageni wa nje kutembelea hifadhi hiyo na kuifurahia na kuona mandhari nzuri inayopendeza na mto unaopendeza katika hifadhi ya Ruaha.
Maeneo ya kusini mwanzoni yalionekana kusahaulika, lakini sasa jitihada ni zipi kuinua utalii katika kanda hiyo?
Tunahakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wadau mbalimbali hasa wa utamaduni ili wafahamu vizuri na namna gani wataweka vizuri mazao ya utalii kwa ajili ya kuviboresha ili kuvutia wageni watakaofika kuvitazama.
Mariam Shabani, EATV.